من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام
على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد
الطاهرين وأصحابه الغر.
وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darasa yetu kuhusu uadilifu, na mtakumbuka kwamba tumejifunza kuwa uadilifu uko katika mafungu manne. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu hasa katika viumbe vyake alivyoviumba, kwamba ameweka mizani katika kila alichokiumba. Uadilifu wa pili ni katika sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu, kwamba sheria za Mungu zote zina uadilifu ndani yake, zina mizani, zina kubalance, zina usawa, zina haki, zina hata uhuru, ambazo ni nyenzo na milango ya kupitia kuendea uadilifu. Lakini tukajifunza namba tatu ni uadilifu wa mtu binafsi, yeye na nafsi yake. Na mtagundua kwamba uadilifu wa mtu unaanzia kwenye nafsi yake, kwa kadri gani yeye ni mwadilifu na nafsi yake. Akishindwa kujifanyia uadilifu yeye mwenyewe na nafsi yake, itamuia vigumu sana kuufanyia umma au jamii uadilifu. Kwa hivyo lazima mwanadamu ajijengee kwanza yeye mwenyewe katika nafsi yake uadilifu, aifanyie nafsi yake uadilifu. Baada ya hapo ni rahisi kuifanyia jamii uadilifu. Kwa hiyo namba tatu ilikuwa ni uadilifu wa mtu na nafsi yake. Namba nne ni uadilifu wa kijamii, na hapa ndipo tulipoweka kituo. Wenzetu wanasema social justice, al-adlu al-ijtimai. Uwanja huu ni mpana sana, na mara nyingi ukizitafuta maana za uadilifu kwenye vitabu utakuta zimegusa hapo zaidi. Yaani hazizungumzii uadilifu wa Mungu wala uadilifu wa sheria za Mwenyezi Mungu wala katika maumbile na viumbe alivyoviumba wala uadilifu wa mtu na nafsi yake, wala havizungumzii aina nyingine yoyote ile zaidi ya kuwa ni maana ya uadilifu wa kijamii. Sasa ni kosa la kiufundi. Kwa sababu gani? Huwezi kupata uadilifu wa kijamii ikiwa yule mtu mmoja mmoja hana uadilifu na nafsi yake mwenyewe. Yaani mtu ambaye yeye mwenyewe si mwadilifu na nafsi yake hawezi kuuza uadilifu kwenye jamii. Kwa hiyo tutizama mara nyingi jitu jilevi, jitu lililoshindwa hata katika kujidhibiti katika mambo yake binafsi, halifai kuwa ni kiongozi atakayesimamia uadilifu. Tunatarajia kumuona mtu ambaye yeye na nafsi yake ni mwadilifu, anaifanyia nafsi yake uadilifu, anaweza kupigania uadilifu wa kijamii. Na ndio Uislamu naamini kwamba mambo yote huanzia kwenye nafsi ya mtu. Ndio tukasema qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka, amefaulu ambaye ataitakasa nafsi, kwa sababu pale ndio mwanzoni, ndio muntalaq, ndio mahali pa kuondokea. Kiongozi anayetarajiwa kusimamia uadilifu anapimwa Kwa kutizama kwamba yeye na nafsi yake ni mwadilifu kiasi gani. Sitaki kuingia kwenye sheria za Kiislamu, lakini tizama tunaposema kwamba imamu lazima awe mwadilifu, yani anapimwaje? Kwani imamu anauza nyanya sokoni au mchele au sukari? Maana yake ni kwamba awe mwadilifu na nafsi yake. Yani ni mtu anatizama, ana murua, ana haiba, anachunga mambo ambayo ni halali na mambo ni haramu. Ni mtu yeye mwenyewe ana nidhamu na udhibiti wa nafsi. Tunasema huyu anaweza kusimama mbele ya watu akalisimamia jambo la uadilifu. Wakati fulani tulizungumza tukasema uongozi wa mtu anapokuwa hajafaulu kuiongoza nafsi yake hawezi kuwa kiongozi wa wengine. Yaani tunapompima kiongozi tunamtizama, je, ameiweza nafsi yake? Si ndio Qur'ani inatuambia inna nafsa la ammaratun bisui, kama nafsi ina tabia ya kuamrisha maovu, yeye huyu kiongozi ameiweza? Akiiweza tumpe uongozi wa umma. Kwa hiyo mahali pa kuanzia ni pale kwenye nafsi yake yeye. Kwa hiyo tuliache hili kwamba namba tatu ni mtu kuiongoza na kuifanyia uadilifu nafsi yake. Namba nne ndio uongozi wa kijamii. Nataka tuweke kituo hapa. Uadilifu wa kijamii, afwan. Uadilifu wa kijamii una mapana na marefu. Kwanza, jamii ni nini? Wanasema society, almujtama. Neno mujtama linatokana na neno ijtamaa, wamekusanyika. Na society ni mkusanyiko wa watu. Huu mkusanyiko umetokana na kuwa malengo yao ni mamoja, yaani wana ajenda ya pamoja. Kwa lugha nyingine, sio mujarrad wa kukusanyika tu. Kukusanyika tu hakuleti jamii. Lazima ile jamii iwe na malengo mamoja. Yanaweza kuwa malengo ya kisiasa, malengo ya kiuchumi, malengo ya kiroho, kama tunakusanyika msikitini, malengo ya familia, lakini wana malengo mamoja. Ile ni jamii. Sasa tunaweza tukaiona wapi? Unaweza ukaiona ndani ya familia, kuna mkusanyiko wa watu, sio? Watakuwa ni wawili, watatu, wanne, 10, 20, lakini familia ni mkusanyiko wa watu, na pale ndani ya nyumba kuna malengo mamoja. Yaani sio kwamba baba ana malengo yake na mama ana ya kwake, watapishana. Watoto kila mmoja ana ya kwake. Ndio utaona hata mtoto anasindikizwa na familia kwenye malengo yake, kwenye elimu yake anaweza kushauriwa, bwana, somea kitu fulani, tunakutaka uwe fulani. Utakuta mama anashtaki kwa baba kuhusu watoto, kwa sababu wana ajenda ya pamoja, sio? Kama wana ajenda ya pamoja, yale mashtaka na kupeana taarifa za watoto ni kwamba hao watoto wametoka nje ya mstari, tufanyeje? Baba anaweza kuadhibu, anaweza kusema chochote, anaweza kukaa, anaweza kuitwa babu akasema, eh? Kwa hiyo familia ni mkusanyiko wa pamoja wenye malengo mamoja. Hii mikusanyiko tunaiona katika maeneo mengi. Nataka nitoe mifano tu. Kwa mfano, kiwanda. Kiwanda chochote kina mkusanyiko wa watu, sio? Kwa wale waliofanya kazi kwenye viwanda utakuta kiwanda kina watu 1000. Malengo yao kuzalisha, sio? Wakiingia tu pale wamegawana kazi, lengo ni kuzalisha. Wanazalisha vitambaa, wanazalisha nguo, wanazalisha chochote kile. Lakini ni mkusanyiko. Nataka tuelewe kwamba mtu anaingia saa 2 kazini, anatoka saa 10 kazini, anaishi maisha yake marefu na wale watu. Nataka tuelewe hilo. Yaani akirudi nyumbani, muda anaokaa si mwingi kama anaotumia kule kiwandani. Taban pale nyumbani anakuwa muda mwingi, lakini sehemu kubwa ya muda amelala. Yaani usiku analala, akiamka asubuhi anajiandaa aende kazini, akirudi jioni anajiandaa ili apumzike.
Kwa hivyo ukitizama hasa muda mwingi kiuhakika anao wapi? Kule kazini. Na kule kuna jamii ambayo ile jamii kila mmoja ana tabia yake, lakini kuna malengo ya pamoja. Nini? Tuko hapa kwa ajili ya kuzalisha neti, kwa ajili ya kuzalisha bidhaa fulani, na kuna uongozi na kuna mgawanyo wa kazi. Hiyo ni jamii. Nasema kwamba anatumia muda mwingi kwa makusudi, kwa malengo ambayo tutayaona baadaye. Jamii nyingine ni shule. Shule tuna maana ya kwamba kuanzia siku hizi shule imekuwa kubwa zaidi, miaka 2 watoto wanapelekwa shule. Kwa hivyo ni jamii nayo, na wanatumia muda mwingi mpaka chuo kikuu. Sasa watoto wetu wanapokwenda shuleni wanachukua muda mwingi zaidi kuliko muda wa kukaa na wazazi. Wakirudi majumbani muda mchache kisha wanalala. Ile ni jamii. Kwa hiyo ni mfano wa jamii. Lakini nilitaka tuelewe nyingine ambazo zinatuhusu sana. Miongoni mwa jamii ambayo inakufa ni madrasa, ni chuo. Sisi huku kwetu ukanda wa kaskazini huku tukiita muslimu. Umekwenda muslimu eh? Yaani ndio hiyo madrasa, ndio hicho chuo, si ndio? Hii jamii inakufa kufa eh? Watoto sasa hawana muda wa kwenda kukusanyika kwa misingi ya kwamba wanasoma dini yao. Lakini na hiyo ni jamii. Mkusanyiko mwingine ambao ni muhimu sana, nataka tuuelewe, ni mkusanyiko katika nyumba za ibada. Sasa Waislamu mkusanyiko wao ni mara nyingi zaidi kuliko jamii nyingine zote. Ima watakusanyika mara 3 au 5 na zaidi katika nyumba ya nini? Ya ibada. Na hawakusanyiki kwa ajili ya swala tu. Wanaweza kukusanyika kwa ajili ya dua, kwa ajili ya khitma, kwa ajili ya maulid, kwa ajili ya minasaba mbalimbali. Na wengine wana zaidi ya hapo, wanakusanyika kwa ajili ya kufanya dhikri, kukesha kwa ajili ya dhikri katika zawia yao. Na kuna kiongozi na kuna muridina wake. Kila kiongozi ana wale muridina. Hiyo ni jamii na inakusanyika, malengo yao ya kiroho. Na kila siku, manake sisi hili jambo si jepesi. Sisi hapa tulipokuwa tuna urafiki, tuna ujamaa, tuna mapenzi, lakini tumekusanywa na hicho. Hatukusanywa na biashara wala hatukusanywa na mambo ya siasa. Malengo yetu ni ya kiroho, kufanya ibada kwa pamoja, sio? Hii ni jamii. Alafu kuna jamii kubwa zaidi. Kwa mfano, chama cha kisiasa kina mrengo na sera fulani, kina malengo yanatofautiana na kingine. Wale wamekusanyika, sio? Wana vikao vyao, katiba yao inawaelekeza mikusanyiko yao, wanafanya kazi pamoja, wana slogani zao, sio? Hii ni jamii nyingine, inatumia muda mwingi kutangaza sera na kukutana na kushawishiana. Kuna jamii kubwa zaidi inaitwa serikali. Serikali ni jamii, nchi ni jamii, taifa ni jamii, sio? Na kisha kuna serikali ya kimataifa, tunasema ni jamii kubwa. Sasa nataka niseme hivi, tusikilizane. Familia ni serikali ndogo na serikali ni familia kubwa. Yaani ile familia ni serikali, ni mamlaka, ni utawala, ni taifa dogo. Alafu na nchi au taifa ni familia kubwa. Ndani ya familia hizi mbili kuna ajenda mbalimbali za kimalezi, za kiuchumi, za kisiasa na nyingine. Unapotaka kuiangalia jamii kubwa, ukafocus kwenye jamii kubwa, ukatia nguvu zako katika kujenga uadilifu kwenye jamii kubwa, kabla hujaanza kwenye jamii ndogo, huwezi kufikia malengo sawa sawa. Labda tufafanue. Yaani kipimo cha uadilifu wa kijamii Kinatakiwa kianze katika familia ambayo ndio jamii ndogo kabisa, na Mtume ndivyo alivyotufundisha na wataalamu wa kimagharibi ndivyo wanavyosema. Mtume katufunza kwamba ukitaka kupima uadilifu wa mtu na jamii yenye uadilifu uanzie wapi? Hatutarajii kumwona mtu anayedai uadilifu na kupigania uadilifu au uongozi mzuri wakati amefeli katika uongozi wa familia. Huyu ni msanii, si mkweli. Mtume aliposema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu anayeweza kuwa kigezo cha uadilifu, kigezo cha uongozi ni yule ambaye amefaulu kwenye familia kwanza. Na mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mbora wenu kwa watu wangu, kwa familia yangu. Yaani nataka kusema hivi, huwezi kumuona mtu anayejidai anajali swala ya jamaa wakati akiwa na familia hataki jamaa. Na anaweza kusali jamaa na watoto wake nyumbani, anaweza kusali jamaa na mkewe. Katika sisi wangapi wakiswali nyumbani jamaa kwa sababu wanaipenda sana, anamwambia mke, njoo weka tu baba, tuko wawili lakini tuiswali jamaa. Watoto ni wadogo lakini anawapanga safu swalini, wanaswali jamaa. Maanake mambo haya yanatakiwa yaanze kule, yaonekane kule. Tuna tatizo la kuwaona watu mashujaa sana kwenye jamii, lakini tukiwarudisha kwenye jamii ndogo ambayo ni familia yake, hana ushujaa wote, ni muongo yule. Huku kwenye tunasema huku kwenye jamii ndiko anakofanya usanii, kule ndio anaonekana uhalisia wake. Uhalisia wako unapimwa wapi? Kwenye familia. Kwenye jamii, ikiwa utakwenda kwenye jamii kubwa kinyume na yale ya familia, wewe ni muongo, wewe unafanya usanii. Mtu yoyote dhaifu katika kuendesha mambo kwenye jamii kubwa, ni msikitini, ni kwenye nchi, ni rais, ni waziri, udhaifu wake umeanzia kule chini. Ndio utaona kuna watu wakijidai wakali sana, lakini wakifika nyumbani wanainamisha vichwa, hawana namna. Hatuiweza jamii huyu, huyu ni mtu dhaifu tu. Yakimfika mambo, ile hali yake halisi itaonekana. Kwa hivyo kigezo cha Bwana Mtume cha uadilifu wa mtu, jamani, tujipime kwanza, kwa sababu sisi sote tuna kasoro zetu. Jipime kwamba unaposhabikia dua Kumail sana na kuhudhuria siku ukuja msikitini, pale nyumbani unaisoma kwamba leo sijaenda msikitini, niko nyumbani, nyumbani naisoma dua Kumail, na waalika familia tusome dua Kumail. Ikiwa sifanyi hivyo kule msikitini, mimi ni msanii tu. Basi tunatarajia tuone tabia zako halisi ni zile za ndani ya familia, yale maisha yako ya kila siku. Tuanze kujenga kule na uadilifu uanzie kule. Kwa hiyo kipimo ni familia. Tunaposema familia ni jamii ya awali, sio ya awali tu, bali ndio ya msingi. Ukisema ni jamii ya awali, kama wanavyosema wenzetu primary ya awali, hatutakuwa tumesema sahihi. Ni bora tutumie msingi, kwa sababu msingi ndio unaojengewa matofali, nyumba ikasimama. Ukikosea kwenye msingi, hatutarajii kuona nyumba ambayo ni madhubuti. Sasa wewe ukiwa rais wa nchi, alafu mkeo anaweza kukusimamia koo mbele ya umma, na yeye akiwa pembeni amesimama na kuambia sema sasa leo una mke zaidi ya mimi. Alafu na wewe rais ukawashindwa kuyamaliza nyumbani, ukaenda ukasema jamaa sikilizeni, unawaambia umma, unahutubia taifa, unaliambia taifa, jamaa mimi na mke mmoja tuna ndio huyo hapa. Maanake haikutosha wewe kumkinaisha mkeo kule ndani, amekutoa mpaka nje ya nyumba useme hadharani. Yaani kuna watu madhaifu jamaa katika familia zao. Huyu bwana hafai, huyu ni rajulun muannathun, mtu ambaye ameishindwa familia, hawezi kuja kuwa kiongozi wa jamii kubwa hii jamani. Kwa hivyo lazima tutizame vipimo hivi.
Kwa mfano, nyenzo kubwa ya kujenga society, sasa tunasema society, jamii, lazima tufahamu kitu kinachoitwa socialization. Kwa hiyo jamii imeitwa kuwa ni jamii kwa sababu ina socialization, maana yake maingiliano. Kama hakuna maingiliano ndani ya familia, hakuna maingiliano, hakuna interaction baina ya jamii ingine, kama vile ni shule, ni kiwandani, ni msikitini, ni taifa, uadilifu ni vigumu sana kupatikana. Unajua familia zetu nyingi, katika vitu vinavyoharibu familia ni nini? Hakuna mawasiliano na maingiliano baina ya mume na mke. Yaani unazungumza kwa kununa. Unajua kuzungumza kwa kununa maana ni kule una jambo lako, lakini hutaki alifahamu mwenzako kwa kusema, unataka unyamazi ndio afahamu. Yaani unazungumza kwa kununa. Ukinuna, yani unatuma message kwamba mimi nimekasirika, mimi ninataka hili. Kuna watu wanaishi pamoja kina sisi, lakini ukitaka kumwambia mwenzako jambo unatafuta third person, mtu wa tatu ndio alifikishe, lakini mnaishi pamoja. Katika mitihani mikubwa ni kupata mume mwenye kiburi au mke mwenye kiburi ambaye hawezi kushuka chini akazungumza na mwenzake. Sasa kwenye familia ni jambo moja, lakini toka pale nenda kwenye jamii, Sheikh. Kiwanda ambacho hakina interaction, hakina socialization, lazima uzalishaji uathirike. Jamaa, ikiwa lengo letu ni kuzalisha katika kiwanda hiki, lakini hatuna maingiliano mazuri, hatuna mawasiliano, lile linaathiri uzalishaji. Yaani kwa lugha nyingine, jambo lile linaathiri lengo letu. Kwenye nchi ni hivyo hivyo. Kama watu hawasafiri safari moja, ndio maana utaona pakiwepo na chama chochote kinachochelewesha safari ya serikali, serikali inapambana kuhakikisha kwamba inakiweka pembeni ili iweze kusafiri, kwa sababu lazima jitihada za wote ziwepo katika kufikia malengo. Haziwezi kupatikana bila maingiliano. Maingiliano haya ukienda kuyatafuta kwa wanyama yapo, lakini yana mipaka fulani. Mwanadamu akiyakosa kabisa, mnyama anakuwa na nafuu. Kaini na wale watu wanaofanya kazi za utalii waliosomea, wawapeni hata baadhi, na vitabu vingine vimeandika tabia za wanyama kijamii, utashangaa. Kwa hiyo mwanadamu akifikia ile aya inasema kal an'ami, inatufunza kwamba si katika masala tu ya tabia za mtu binafsi, hata maisha ya kijamii wanadamu, umma unaweza ukawa kal an'ami, kwa sababu wanyama wanaweza kushirikiana kumfukuza mnyama fulani, kisha wakimkamata wakala wote bila kuvutana, kwa maana wakapeana kwa uadilifu kile walichokipata wale wanyama. Na mbinu zao katika kumkamata yule mnyama ni za pamoja. Tumeona wanyama ambao mmoja anapodhuriwa wanapambana kumwokoa, hata wasipopambana basi husononeka, yani ile emotions, yani zile hisia, atifa tunaiona, ambao nayo ni ushiriki. Sasa kipimo, narudia, ni familia, na hatuwezi kujadili jamii kubwa kama tujaanza kwenye jamii hii ndogo ambayo ni familia. Na tumesema kwamba serikali ni familia kubwa na familia ni serikali ndogo. Hatutarajii kuona kwamba serikali kubwa, tusikilizane vizuri, serikali kubwa inavunja serikali ndogo kisha inatarajia kupata mafanikio. Hatutarajii kuona serikali inavunja familia alafu ikapata mafanikio. Sasa mafanikio yanatakiwa yaanze hapa. Niwapeni mfano. Kwa mfano, ndani ya serikali kuna utawala na kila mmoja anapigania utawala kwa maana ya uongozi, eh? Hakuna serikali haina kiongozi wa juu, ataitwa ni rais, Ataitwa ni waziri mkuu, ataitwa ni mfalme, ataitwa ni malkia, ataitwa ni sultani, ataitwa ni amir, ataitwa ni kansela, lakini ndio top leader, kiongozi wa mwisho wa juu. Na ni jambo la dharura lazima. Mnajua tunapokwenda sasa hivi duniani, ndani ya familia dunia inapigania pasiwepo na kichwa. Yaani mwanamke na mwanaume viwe ni vichwa viwili ndani ya familia. Ukizungumza mambo ya 50 kwa 50, maana yake ni kwamba pawepo na viongozi wawili. Kubalance uongozi ni kuwepo na mwanaume na mwanamke, wote ni viongozi. Maana yake ni kwamba wewe serikali ile kubwa unataka uongozi uwepo, lakini ukija katika serikali ndogo hii unamvua kiongozi mkuu mamlaka yake. Tuko pamoja? Lakini unatarajia kwamba hii familia itakwenda vizuri. Interaction, maingiliano ndani ya familia unayavunja. Ndugu zangu, hebu tizameni sasa hivi katika sisi. Tuchukulie mfano katika sisi, kila mmoja ana kazi. Baba ana kazi, mama ana kazi, watoto wanasoma. Ile nyumba anakaa nani? Ile nyumba anakaa nani? Kuanzia muda wa kazi ule mpaka jioni. Ukweli ni kwamba anakaa pengine ni mtu wa kazi, ni kama mlinzi tu. Na nyinyi mnaporudi muda wenu ni kiasi gani? Ni mdogo sana. Kisha baada ya hapo mnapumzika, mnalala. Hisabuni yale masaa mnayokaa pamoja na yale masaa ambayo hamkai pamoja. Sasa tizameni ni nani, kitu gani kinaathiri zaidi maingiliano yenu? Ni familia au ni eneo la kazi au ni shule? Si hatusemi watu wasitoke, lakini mbona kuna vitu tunavitukuza sana katika kutoka vimeathiri yale ya msingi. Matofali ya nyumba msingi wake ukiwa na matatizo ambayo ni familia, ina maana ushawishi wa jamii nyingine, jamii nyingine nakusudia eneo la kazi, shule, kiwanda na mengine, utakuwa ni mkubwa sana wa hawa memba wa hiyo jamii kuliko ile jamii ya msingi. Na kwa sababu msukumo mkubwa ni uchumi. Msukumo mkubwa nini? Uchumi. Na ambao tutaliona huko baadaye kwamba ni maeneo gani tunataka tuyaone ya uadilifu wa kijamii. Miongoni mwa maeneo hayo ni uchumi, elimu, afya na maeneo ya kutoa maamuzi kama mtakavyoona. Sasa ikiwa muda wetu ni mchache sana wa interaction katika familia, na lengo kubwa, msukumo mkubwa nini? Ni uchumi. Elimu ya sasa hivi unapomsomesha mtoto wako mdogo, lengo lako kwamba soma hili, hii ina ajira. Yaani kazi hii ina ajira. Somea sheria, maana sheria sasa hivi ina soko. Somea udaktari, udaktari una soko. Japokuwa mara nyingi akienda mpaka amalize tayari ile soko la lenyewe limekwisha, soko limehamia pengine. Kiasi kwamba elimu ya sasa hivi pia sio kwa ajili ya ajira, ni kwa ajili ya kuondoa ujinga tu, alafu wewe tafuta maisha yako. Yaani ukweli ni kwamba unasoma sasa hivi ili uwe na uelewa wa dunia, lakini kile ulichokisoma kitakupa ajira ni jambo ambalo uzoefu unaonyesha kwamba halipo. Sasa msukumo ukiwa ni uchumi, na watu wakiamini kwamba kwenye uchumi kuna kila kitu, na chini ya uvungu wa uchumi kuna mafanikio, kuna maisha mazuri, watu wakatafuta mpaka wakapata uwezo wa kiuchumi, kisha wakagundua kwamba inawezekana kabisa kama uchumi hauna uadilifu, uchumi ukawa ndio chanzo cha kutokuwepo na amani, kutokuwepo na maisha mazuri. Na hilo linalotokea. Nataka kumalizia kwa kusema kwamba sababu ya hali tunayoiona mbaya ya Kongo, Kongo hawana amani, hawana maisha mazuri. Sababu kubwa ni nini? Ni uwezo wao wa kiuchumi. Naelewa hilo? Yaani Kongo ingekuwa maskini, ingekuwa na amani na wangeishi vizuri kuliko kuwa matajiri. Kwa hiyo kinachowaadhibu watu wa Kongo ni uchumi wao, ni uwezo wao.
Lau kama wangekuwa hawana uwezo huo, hawana madini hayo, hawana mito hiyo, hawana forest walizokuwa nazo, Kongo ingeishi kwa salama. Na nenda katafute, kuna maeneo mengi sana ambayo mtu ameishi maisha ya dhiki na tabu kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi. Sitaki kusema kwamba uchumi haufai, lakini nataka kusema ikiwa hauna uadilifu. Kuna ndoa zimevunjika baada ya mzee kupata fedha na kuwa tajiri, maisha yakaharibika ndani ya familia. Kuna ndoa zimekufa kwa sababu tu mama amepata uwezo na yeye ana uwezo, ana pesa kuliko zamani. Lakini walipokuwa wanyonge walikuwa na mapenzi na maisha mazuri zaidi. Inabaki kutuhumiana tu, bwana, tulipokuwa na shida tuliishi, tulitoka mbali sisi, hali yetu ilikuwa duni, tulikaa vizuri, sasa amepata ndio imekuwa hivi. Na nawaambieni ukweli ni kwamba kuna wanaume wachache walipopata familia ziliharibika, lakini wanawake wengi wakipata familia huharibika. Yaani narudia, sehemu ndogo sana ya mwanaume akipata uchumi mkubwa ndani ya familia, sehemu ndogo sana ndiyo huharibu ile familia. Lakini siku mwanamke anapopewa zaidi, asilimia ya kuharibika kitakwimu ya kuharibika familia huwa ni kubwa zaidi. Yaani akawa anamiliki kuliko mume, ana uchumi mkubwa kuliko mume, anatafuta uhuru wa ziada kuliko mume. Sehemu kubwa ya mwanamke kupata zaidi ya mwanaume huathiri sana ile familia. Nitapenda tukomee hapa kwa matarajio inshallah katika darasa yetu ijayo tutaanzia hapo tulipokomea. Nadokeza tu kwamba maeneo ya uadilifu wa kijamii ni elimu, uchumi, kutoa maamuzi katika jambo linalowahusu na afya. Haya maeneo manne tutayajadili inshallah moja baada ya jingine pindi tunapozungumza suala zima la uadilifu wa kijamii. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kama kuna swali lolote katika haya tuliyojifunza leo kwa ufupi sana, pengine kuna wengine wanataka kwenda kwenye majlis.
Bismillah.
Naam.
Sheikh, nilikuwa nataka nijue labda sababu nuzuli ya kushushwa ile al-insana ala nafsi basira.
Naam. Naam.